Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tunaenda kuangalia ndoto ukiwa uchi ina maana gani? Mimi najua kuna watu wengi wanashangaa, unaota upo uchi mwili mzima, au upo uchi umevua tisheti, au upo uchi umevua nguo za chini. Sasa inategemea uliona nini. Sasa kuona upo uchi, upo, neno upo ina maana ni upo kwenye system, yani kwenye mchakato. Sasa kuona upo uchi ni ishara ya utupu, ishara ya uwazi. Sasa hapo kuna vitu viwili lazima uvijue. Aidha ni ishara ya kupoteza kibali, au ni ishara Mungu anataka uvue baadhi ya vitu, mambo, majuto na mambo mengi mengi ambayo bado umeyashikilia. Sasa kuona upo uchi ina maana hizi. Cha kwanza ni kupoteza utukufu wa Mungu. Piga picha kwamba upo maeneo ya kazini kwako, alafu ukatembea upo uchi, watu watakuonaje? Kwa hiyo ukianza kupiga picha ya kitu ambacho kwenye ulimwengu wa kawaida unaweza kukifanya, alafu kisikupe utukufu, piga picha sasa ndotoni umefanyishwa hivyo na mtu wa giza, inakuwaje? Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha lazima tujue kwamba maisha yetu yanaanzia rohoni kabla ya kufika mwilini. Kwa kile unachokiona rohoni ndio hicho hicho kinachoendelea kwenye ulimwengu wa mwili, au ndio hicho hicho kilichoendelea au kitakachoendelea. Kwa sababu ndoto zinaweza ziwe na maana kuu tatu, yaani kitu kilichowahi kutokea au kitu kilichopo au kitu kitakachotokea. Kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anamiliki muda wala hatawaliwi na muda. Mungu yuko juu ya muda na kila kitu duniani na mbinguni kimeumbwa na yeye. Kwa hiyo hakiwezi kumpa masharti ya nini afanye. Sasa sisi wanadamu ndo tunalimitiwa na muda, ndo maana lazima tuwe makini, tumwombe Mungu atupe ufahamu wa kujua kilichotokea, kilichopo na kitakachokuja. Sasa ukiona upo uchi, ina maana Mungu anataka achilia, samehe, ubaki mweupe kabisa. Sasa inategemea ulikuwa uchi peke yako, labda umejifungia chumbani. Kama umejifungia chumbani, ina maana na uko uchi, Mungu anataka uachilie mambo yanayokufanya ubebe mzigo usiofaa. Lakini ukiona upo uchi mbele za watu, ina maana ni ishara ya kupoteza utukufu, kupoteza heshima, kupoteza uwezo wa Mungu, kupoteza kibali cha Mungu, na mambo unayoyafanya mbele za watu, ina maana yatakutia aibu. Sasa angalia ni mambo gani unayafanya mbele za watu. Angalia matendo yako, angalia maamuzi yako, angalia watu uliowaweka karibu ambao wanaweza kusababisha. Sasa ukiona unavuliwa nguo na watu, ina maana kuna watu wataweka wazi siri zako, kuna watu wataanza kukutia aibu na kukuchongelea vibaya, kuna watu watasababisha aibu na kupoteza heshima kwenye maisha yako. Lakini wewe mwenyewe ukiona unavua na unabaki uchi, wewe mwenyewe matendo yako, mambo yako, njia zako ndo zinazokuangusha. Lakini ukiona umevaa nguo sasa, ni ishara kwamba Mungu sasa amekuheshimisha na sasa unaenda kufanikiwa na kuwa na kibali. Lakini pia ukiona nguo zimechanika, umevaa nguo zimechanika, ni ishara ya kukosa heshima, ni ishara ya kuanza kupoteza. Ina maana pale ni kweli kuna kanguo nguo, lakini bado zimechanika, ina maana bado zitakuoneshea viungo, bado zitakuweka wazi. Kwa hiyo ina maana kuna matendo au kuna kitu kinachoendelea ambacho kipo kinachana utukufu wako, kinaondoa heshima yako, kinafanya heshima yako iwe njia panda, usiweze kupata kibali kinachostahili. Sasa lazima uwe tayari kusoma alama za nyakati, lazima uwe tayari kujua ni nini unakifanya kwenye maisha, lazima uwe tayari kujirekebisha. Ili Mungu akusaidie, anahitaji ujirekebishe, uombe rehema lakini ubadilike, usamehe lakini ubadilike, uamue kufanya jambo ambalo linaondoa lile tatizo. Kwa hiyo unapoonyeshwa hizi ndoto, jichunguze, anza kufanya marekebisho haraka kwenye maisha yako, na hapo ndipo Mungu atakuokoa na kukufanikisha kirahisi. I love you, God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.